Kristo. Basi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Askofu Msaidizi Stephano Musomba kwa kutuongezea ibada hii ya misa takatifu na kwa tafakari nzuri na nzito katika maisha yetu. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja kama alivyosema sasa anaona nuru katika maisha yake. Baba, tunasema asante sana. Nawashukuru mapadri ambao tumeshirikiana nao na pia tulishirikiana nao katika kutoa sakramenti ya kitubio. Mababa, nasema asanteni. Kwa namna ya pekee nawashukuru sana wanakwaya, kwa kweli kwa leo mmeimba vizuri sana, hongereni sana sana sana. Nashukuru wote ambao wameshirikiana katika kufanikisha siku hii ya Christmas au katika mkesha huu wa Christmas, tukianza na sister pamoja na wenzake ambao wameshirikiana kwa kiasi kikubwa sana katika kuliweka katika hali hii kanisa letu, kanisa kuu. Nasema asanteni sana. Kuna baadhi ya halmashauri ya walei, hata mwenyekiti nilikuwa nimemwona leo akiwa anahangaika kuna huko pamoja na wengine wote, nasema Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee pia katika kuliweka hili kanisa letu huku ndani na huku nje, nitakuwa nimekosa fadhila kwa Mwenyezi Mungu kama sitamshukuru sana sana Padre Dennis Wigira. Yeye amehusika sana hasa katika mapambo kama mtu wa Christmas na hasa ule ambao uko kule nje pamoja na mapambo mengine huku pamoja na ofisini. Basi Mwenyezi Mungu amemjalia vipaji hivyo, tunasema asante sana kwa ubunifu wako. Na kwa namna ya pekee basi kwa mwaka huu katika mapambo yake mengi, katika tafakari yangu nikakumbuka wanateolojia ambao wanasisitiza kwamba Kristo hakuja tu kumkomboa mwanadamu, isipokuwa amekuja pia kukomboa ulimwengu. Yaani amekuja kukomboa kila kitu. Hivyo pamoja na haya mapambo ndio yanatufundisha kitu cha namna hiyo. Hiyo ni tafakari yangu mimi. Hivyo Baba Dennis, asante kwa hilo. Nashukuru kila mmoja wetu aliyehusika katika maandalizi, viongozi wa jumuiya, wa kamati ya liturujia, kamati ya usafi na watu mbalimbali ambao wametoa mawazo yao tukaweza kufanikisha. Wote tunasema asanteni sana na herini sana kwa Noeli. Kesho utaratibu wa ibada itakuwa ni kama Jumapili, isipokuwa kutakuwa na misa ya jioni. Hivyo nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu atufungie ibada ya misa. Kama na neno pia tutashukuru pia. Baba, karibu.
Mheshimiwa Baba Chancellor tunaye hapa, Mheshimiwa Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi, mapadri wote, watawa mliopo humu, pamoja na waumini wote tuliofika kwa adhimisho la usiku huu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na Mhashamu Baba Daniel Mchamungu, askofu msaidizi, na mimi mwenyewe tunachukua nafasi hii kuwapa heri, neema na baraka tele kwa sherehe hizi za Christmas. Tunawatakia maadhimisho mema katika familia zenu. Kumbukeni Yesu amezaliwa ni mtoto, hivi tuthamini watoto tulio nao kama zawadi kutoka kwa Mungu. Tusiwatupe na tusiwafanye wawe Ni watoto wa mitaani, wawe ombaomba, wape haki zao za msingi, elimu. Tukumbuka kwamba tunawekeza katika hilo, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyolelewa na mlishi Baba Yosefu pamoja na Mama Bikira Maria, basi familia zetu ziige hayo katika kulea watoto wetu Kikristo. Na kulea Kikristo si kufuata tu ulimwengu huu ulivyo, si kuiga, bali kulea katika misingi yetu sisi wenyewe. Tunazo tunu zile ambazo ni muhimu sana kwetu, na ndio maana tunaongelea mambo ya utamadunisho, na hivi vitatusaidia kuimarisha imani kwa watoto hawa. Na kama Baba Wagira alivyofanya hapo nje na amefanya yote haya mapambo, warithi, na sisi imani yetu tuliyo nayo wairithi hiyo imani, na katika hayo yote tutajua kwamba tunatengeneza kizazi bora, kizazi chenye kumcha Mungu, kizazi kinachokuwa na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu. La sivyo tutaharibu Ukristo wetu na imani yetu. Na mimi mwenyewe pamoja na pacha wangu Christmas yetu ya kwanza kama maaskofu, kwa tunaomba muendelee kutuombea tuimarike zaidi na zaidi. Tuna miezi mitatu saa hizi, tunaenda wanne, ili Mungu atuimarishe katika kazi hiyo, na hasa tuwe na afya njema ya kuwatumikia inavyopasa, kuwatumikia vizuri, na tukilala kitandani tutashindwa kuwatumikia. Kwa hiyo tunaomba sana sala zenu. Mungu awabariki na watakia kila la heri katika maadhimisho haya. Tumsifu Yesu Kristo.